Ndugu zangu Watanzania wenzangu, napenda kuwapa taarifa, tumeanza kulodi kama nilivyoahidi kwamba Mumbai imefunguka, na furaha yangu kubwa ta kontena hili la mizigo ya watu wa Mwanza, Bukoba, Geita, kule kwetu Mbeya, watu wa Kigoma. Nilikuwa najaribu kupitia majina mawili matatu, sikuwaona Mumbai, lakini wameagiza. Dunia imekuwa kama kijiji. Tulikuwa na ziara katika masoko yetu, soko la viatu, soko la spare, soko la vitambaa, soko la bajaji, soko la spare za pikipiki, spare za magari, lakini hitimisho lake ndio leo hili mnaliona. Tuliahidi kwamba tutazunguruka katika masoko, tulikuwa mikoani, tulikuwa viwandani. Dhumuni ni kuisogeza Mumbai karibu, na leo kwa rehema za Mungu tumeweza kupakia kontena letu. Kwa nini unasubiri wewe? Unangoja nini? Njoo na wewe Mumbai upakie. Timu yetu ya Silent Ocean itakupokea katika masoko, itakupokea katika masoko, itakupokea katika airport. Lakini la kubwa zaidi ambalo napenda kukuhakikishia ndugu mteja wetu, hatutokutupa, tutakuwa na wewe bega kwa bega. Kwa mfano, tuko soko la viatu, tumekusanya viatu, tumekusanya spare na leo tunalodi container, na si container yetu moja, tutalodi makontena mengi. Naomba na wewe pia ukaribu Mumbai, karibu tushirikiane Mumbai. Mumbai ni kubwa, Mumbai ni pana. Unasubiri ndugu mfanyabiashara, njoo Mumbai, Silent Ocean ipo.